Diamond Platnumz amefunguka sababu ambayo ilipelekea mpaka kuisaka kofia yake ya kijani ambayo aliporwa na moja kati ya shabiki akiwa kwenye activations za Wasafi Festival siku ya juzi. Diamond Platnumz ambaye yupo mkoani Dodoma kwa ajili ya Wasafi Festival ametumia jukwaa la Wasafi Festival kufunguka sababu ambayo ilipelekea mpaka kuisaka kofia yake hiyo ambayo alidai kwamba alikuwa amepanga kuivalia na nguo nyingi sana hivyo na lazima ilipaswa itafutwe mpaka ipatikane. Lakini maswali yakawa mengi, mbona since Diamond Platnumz aseme kwamba kofia hiyo aliitaka kwa ajili ya kuvalia nguo nyingi hajaivaa since tukio hilo litokee, na watu wengi kuanza kuihusisha kofia hiyo na mambo mengine ya kishirikina. Sasa Diamond amesema kwamba sababu haikuwa anataka kuvalia kwenye nguo tofauti tofauti, ila alikuwa anaitaka kofia hiyo kwa sababu alitaka kuonesha watu kwamba huwezi ukachukua kitu chake bila ridhaa yake, na kama unataka kitu basi unapaswa kumuomba, sio umpore. Anaona kama vile unamdharau au unamchukulia kama yeye boya, wakati jambo katafuta kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Na katika kudhihirisha hilo, Diamond Platnumz ametumia jukwaa la Wasafi Festival kugawa kofia mbalimbali kwa mashabiki, kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho mashabiki wa Dodoma wanapenda sana kofia. Unaweza kaona hapa jinsi ambavyo Diamond Platnumz alifunguka kuhusiana na hilo, lakini pia kugawa kofia mbalimbali kwa mashabiki zake.
Niwaambie kitu kimoja Dodoma. Jana kati nimekuja hapa, kuna balia wangu mmoja hivi alichukua kofia yangu hivi. Afu watu wakashangaa, bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia. Kaona do Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichukua kitu changu maana una miboya, yaani mimi fala. Si ndo maana yake wanangu? Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa naye boya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security iliyokuwa iko imara. Maana walinzi wangu wengine walikuwa hawajafika, kwa hiyo Onesmo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlinzi wangu mmoja Onesmo, akamwambia Onesmo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi, kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana, sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi mwaneno mmenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona nakitaka niombe nitakupa. Leta kofia ni wapi? Leta kofia, leta kofia. Leta kofia. Yaani unaambia mimi nakupa. Zilete hapa. Shio wanangu snapback kibao hizo. Tarusha huku moja, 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 nitaanza upande upande. Hii hapa naenda huku. Hii hapa naleta hapa. Hii hapa nyingine naleta huku. Zawadi ziko nyingi sana, yaani hata sitaki usipate tabu yani. Hii hapa nyingine narusha kipande hichi. Sikila upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Hapa kwa wanangu kitaa hichi. Yenyewe sana lakini. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hawajapata kitaa hichi hapa hichi.